Ni kipindi kigumu kwa jamaa na marafiki wa mapacha hao wenye umri wa miaka 14 ambao walizuiliwa kwenye nyumba hii kwa muda wa siku 10.
Getting girls who are in good health, full of life, we have all the reasons to thank God for that. Because normally there are some cases whereby you find some victims abused or something like that. But in this case, at least we managed before something nasty could have happened to the girls.
Tulipata ujumbe huu kwenye mojawapo ya vyumba hapa, kilio cha haki cha mtoto akitaka kwenda nyumbani, na kwa siku 10 waliishi hapa bila ya majirani kujua kilichokuwa kikiendelea.
Yaani wale watu wanajifungia fungia ndani, wanakaa kwa giza. Unaona, sasa tukadoubt wenyewe watu wako wazuri. Lakini sasa hapo mbeleni tulikuwa nafikiria ni waoga tu, yani kwa ajili ni wageni.
Hata kijana mwenye plot mwenyewe simjui, ni jina tu nasikianga akiitwa Jose.
Watu walikuwa wanaonekana wakiingia na wakitoka, lakini hawakujulikana haswa kama ni watu waovu.
Mmoja wa washukiwa ni afisa wa zamani wa utawala. Inasemekana mshukiwa mwingine alikuwa na afisi katika eneo la Kilimani ambapo alikuwa akipiga simu kuwasiliana na jamii ya watoto hao kuhusiana na malipo. Kulingana na polisi, washukiwa hao watafikishwa mahakamani pindi tu uchunguzi unapokamilika. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.